It's very nice to see you here in Columbus kwa mara ya kwanza, lakini swali langu.
Jina nani?
Maureen Mshiu.
Maureen Mshiu.
Ndio.
Yule Mshiu alikuwa mwenyekiti wa bodi ya shule yangu. Mzee Elias Mshiu.
Yes.
Oh, pole.
Asante. Swali langu, na maswali machache. La kwanza ni kwamba umeongelea kuhusu katiba. Nilikuwa nataka kujua inabadilishwa lini? When are we to see the expected change? Alafu kingine, kuhusu raia pacha. Tanzania najua wanakataa hiyo uraia pacha, hata kama una mtoto wanakataa. Nilijaribu nilivyoenda mwaka huu nikalipia visa, I think nilikutana na mkuu wa mkoa, I guess, wa Arusha au mkuu wa immigration Arusha. Wakaniuliza kwa nini nilipia visa, nikawaambia ilitakiwa ili niweze kuingia na nilikuwa natafuta uraia wa mtoto ili aweze kukaa Tanzania. Mimi ni raia wa Marekani, kwa hiyo walinikatalia. Nilichoambiwa ni kwamba mtoto aki overstay visa yake ambayo ni every 3 months anatakiwa atoke then arudi, na hamna mtu wa kumtoa na kumrudisha every 3 months. Kwa hiyo aki overstay, siku nakuja kumtoa natakiwa nilipe dola 600. How am I to, yani hapo tunaomba ni msaada. Asante.
Asante sana. Swali lingine la mwisho kabla mheshimiwa hajaanza kujibu.
Mheshimiwa Tundu Lissu, shikamoo kakaangu. Nina swali moja na hili linahusiana na dira ya Tanzania kuelekea 2050, Tanzania Vision 2050. Nilichokuwa nataka kujua, je, ni mambo gani muhimu ambayo Chadema inalenga na inayoshughulikia kufikia dira hiyo? Asante.
Jina lako nani kaka?
Oh, naitwa Mageta Opanga.
Mageta.
Yes.
Mageta Opanga.
Opanga.
Any relation to the Joshua Opanga?
Yes, sir.
Oh.
Yeah.
Si unaona
Ni mzee wangu.
na mimi nimekuwa siku nyingi kidogo. Kama nawafahamu kina mzee Opanga. Nafikiri tunaweza tukapata mengine matatu.
Maswali mengine matatu kwa Mheshimiwa Lissu.
Asante sana. Mheshimiwa Lissu, nimefurahi sana kukuona hapa Columbus. Jina langu ni Filipo Gao Lubua.
Filipo
Filipo Gao Lubua au Filipo Lubua.
Lubua.
Naam. Nimefurahi kwamba hotuba yako imegusia mambo mengi sana ambayo nilikuwa na ningependa kuyaulizia na ni mambo nyeti sana. Mwaka jana tulikuwa kule Washington DC tukiwa na Mheshimiwa Mbowe, alitoa hotuba nzuri sana, na nakumbuka alizungumzia sana habari ya maridhiano, na katika kuzungumzia kule akasema niseme kwa ukali sana wale waliokuwa wakikosoa habari ya maridhiano kwa ukali kweli kweli. Na hicho ambacho umekisema leo kwangu mimi kinaniambia kwamba Mheshimiwa Mbowe hakupaswa kusema kwa ukali ule, hasa kwa sababu wananchi wengi walishaona kwamba kulikuwa na tatizo katika suala lile la maridhiano kutoka mwanzo kabisa. Sasa swali langu ni kwamba je, ni lini Chama cha Demokrasia na Maendeleo kitatoka rasmi na kutangaza kwa umma rasmi kwamba ule mchakato wa maridhiano ambao tulikuwa tumetangaziwa umefikia hatima, umekwisha, kwa sababu hizo ambazo umezieleza waziwazi kwamba Chama cha Mapinduzi Kimeshatoa taarifa kwamba hakiko tayari kukubaliana yale masuala ya awali ya kimsingi kabisa. Hilo ni swali la kwanza. Lakini miongoni mwa mambo ambayo binafsi nimekuwa nikiyasema mara nyingi ni kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo kimekuwa so very quick kuendorse utawala wa CCM. Wale ambao wamekuwa wakisikia nikizungumza mara nyingi kupata nafasi, ninalisema hili sana kwamba hata wakati ambao umeuzungumzia, umeelezea historia kidogo ya Mheshimiwa Mama Samia Suluhu katika zile safari zake alipokuja Ubelgiji mkakutana, kulikuwa na lugha ambazo zilikuwa zinaonyesha kwamba nyinyi viongozi wakuu wa chama mlikuwa mmeridhishwa kabisa kwamba Samia Suluhu was tukimlinganisha na Magufuli, at least an angel or someone who was going to change the country for good. Kwa kiasi kikubwa sana mliwaaminisha Watanzania kuelewa hilo. Sasa swali langu ni kwamba ni kwa nini hamuoni kwamba kuna haja ya kuwa na mrengo tofauti wa kuzungumzia siasa, hasa mitazamo yenu ya kile ambacho kinatendwa na watawala ambao tunajua mara nyingi wanakuja kwa unafiki, kama ambavyo jana umesema walipokuwa kule Texas kwamba wanakuja na chambo cha kuonyesha kwamba tuko hivi, lakini kumbe tofauti. Sasa hili nisichukue muda sana kwa sababu hili ni swali. Ni kwa namna gani mna address hiyo? Kwa sababu mimi naona kama ni weakness kwa uongozi wa Chadema kuendorse watu ambao ni tyrannies, ambao wameonekana wazi wazi kabisa hawana nia njema. Ni kwa namna gani mnaweza mka-address hiyo issue hasa kutoka kwa viongozi wakubwa wa kitaifa? Asante sana. Asante sana.
Kama kuna lingine alafu kama hakuna naendelea. Asanteni kwa maswali. Haya si maswali rahisi hata kidogo. Si maswali rahisi hata kidogo, lakini haya ni maswali ambayo lazima tukabiliane nayo. This is a conversation that we must have, issues that we must confront honestly and fearlessly, kwa sababu vile vile mimi naanza kuona vidalili dalili visivyokuwa vizuri sana amongst ourselves. Tunaogopa kuhojiwa, tunaanza kuogopa kuhojiwa. Ni hatari. Na jana nilisema msituruhusu kuadopt hizo tabia za CCM, hizo tabia za ukihojiwa unasema unatukana. You should help us not adopting or getting infected na hizo tabia za CCM. Msituruhusu na sisi tuwe na machawa. Mtu anayekubali kuitwa chawa, mdudu anayetokana na uchafu, sijui what people take pride, unashangaa. Msituruhusu tuwe na machawa wetu na sisi. Msituruhusu tuwe na sisi kuna mambo ambayo hatuwezi tukaambiwa mbona umefanya hivi, jitetee. Sasa nirudi kwenye maswali. Rehema, na Rehema anauliza maridhiano yamekwisha. So what do we do? How do we go? Where do we go from here? And how? Nimesema kwamba siku zinazokuja Siku za mbeleni ni ngumu sana, kwa sababu kama hawataki mabadiliko, manake ni kwamba itabidi tutumie, tumobilize umma, tuwalazimishe kubadilika. Katiba mpya huwa hazipatikani bila push, hazipatikani bila msukumo. Kama hawataki, manake tuambie Watanzania, kama mnataka mabadiliko, then we'll get mabadiliko the hard way, na tujiandae kabisa. Hakuna kitakachopatikana kwa urahisi tena. Tunafanyaje? Ni masuala ambayo yanahitaji tuendelee kujadiliana, lakini mimi nafikiri cha kwanza kabisa ni kueleweshana. Kueleweshana kwa njia mbalimbali. Kuna mijadala mingi sana inaendelea kwenye social media na kwenye mikutano ya hadhara up and down the country huko nyumbani. Tumesema sisi kama chama tutamobilize umma wa Tanzania ili wadai na wapate hayo mabadiliko wanayoyahitaji. Hatutayapata vinginevyo. Bahati mbaya hatutayapata bila mass mobilization on a national scale. Na hiyo kazi tunaifanya, tusaidiane tuifanye vizuri zaidi. Tuende kila sehemu katika ile nchi, tuwaambie wananchi, this is what it is. And this is how we get out of this quagmire we find ourselves in. Mass mobilization, popular power, nguvu ya umma ndio itakayotupatia katiba mpya. Huo ni mtazamo wetu kama chama. Nafikiri ni msimamo sahihi, ni mtazamo sahihi. Nyie mnaoishi Marekani hapa, you should know this. Hii nchi, ile promise ya 1776, promise ya equal rights imepatikana, haikupatikana mwaka ilipotengenezwa ile document 1776. Oh, your constitution 1787 imepatikana kwa mapambano ya more than 200 years na civil war na civil rights movement na mengine yanayoendelea even as we speak. Kwa hiyo nyie mnaokaa hapa mtusaidie ambao hatuyafahamu haya, mtuambie hivi, kama alivyosema mzee mmoja wa hapa miaka mingi iliyopita. Alisema hivi, alikuwa ana ndevu kama kaka Mageta na nywele kubwa kama za dada yangu pale. The very famous first in American history, in the civil rights history ya nchi hii. Alisema hivi Frederick Douglass mwaka 1853, 170 years ago, alikuwa anazungumzia juu ya jinsi ambavyo utumwa ulifutwa kwenye himaya ya Waingereza na jinsi ambavyo alikuwa anasema utafutwa Marekani kwa bado kabla ya Civil War. Kwa hiyo anasema Frederick Douglass kwamba power concedes nothing without a demand. It never did. It never will. Hawa wenye mamlaka hao, they don't give you anything bila kudai. Haijawahi kufanya hivyo, haitakaa ifanye hivyo. So Whatever you get, you have to demand, you have to fight for it. Na sisi hawa CCM hawa, they will never give anything if we don't demand it, if we don't fight for it. Hawajai kufanya na hawatafanya. Kwa hiyo that is the way forward, dadangu. Tutafanyaje inategemea concrete conditions za kila hatua tutakayoipiga, lakini ni mobilization, demand, struggle. What do we do about next election cycle? Na hili swali ni gumu sana na linaniworry mimi, sipati usingizi. Hapa tulipo, ukiuliza mtu yeyote wa Tanzania from Samia mpaka mtendaji wa kijiji, ukimuuliza nionyeshe matokeo ya uchaguzi wa rais wa 2020 unaokufanya wewe uwe rais, nionyeshe kura ulizopata wewe na yule jamaa yako Dar es Salaam au kwao Chato au kwenu Kizimkazi, hawezi akakwambia, kwa sababu hizo kura hazipo, hazijatangazwa mwaka wa tatu tangu uchaguzi umepita. Mnafikiri walishinda? Walitangazwa washindi, kura hazionekani. Na sheria yetu inasema baada ya uchaguzi tume inatakiwa itangaze matokeo ya uchaguzi mkuu jimbo kwa jimbo, nchi nzima. Ya madiwani yapo kata kwa kata, ya wabunge yapo jimbo kwa jimbo, ya rais wa Zanzibar yapo, ya Rais Magufuli na Samia Suluhu Hassan hayapo. Nafikiri ni walishinda? What do you think happened? Walikwiba mpaka wameshindwa hata kufanya nini? Kujumlisha sawasawa hayo mawizi yao. Hazijumlishiki. Hazijumlishiki. Sasa huo ndio mfumo wetu wa uchaguzi. We have a president ambaye hajachaguliwa, hakuna proof. Proof ya kuchaguliwa ni kura. Hajachaguliwa. Tunakwenda tena kwenye uchaguzi na utaratibu huu. Tunakwenda tena kwenye uchaguzi mkuu na utaratibu ambao mtu anaweza akaitwa mshindi lakini kura zake wala zisionyeshwe. That is the question. Na sio ya kwangu peke yangu, ni ya kila mmoja wetu, kwa sababu wakiiba hela zetu au wakiuza mali zetu au wakifukuza watu wetu, wale Wamasai wanaofukuzwa Ngorongoro wamechagua CCM miaka yote. They are being chased out of their ancestral lands. Kwa matokeo ya mfumo wa uchaguzi wa wizi wa aina hii unaumiza kila mtu. Are we going to the next election bila na utaratibu huu? Mwaka ujao tuna uchaguzi wa vijiji na mitaa. 5 years ago, 4 years, 2019, tulikwenda kwenye uchaguzi wa mitaa na vijiji mara ya mwisho. Na kwa mara ya kwanza sisi wa Chadema tuliweka wagombea kwa idadi ambayo tulikuwa hatujawahi kuweka wagombea wengi namna. We had more than 95% ya wagombea kwenye kila nafasi iliyokuwa inagombaniwa. 95%. Hatukufikisha 100 kwa 100. Hatujawahi kufikisha 100 kwa 100.
But we had over 95%, wagombea zaidi ya 300,000 walifutwa karibu wote nchi nzima. 96% of our candidates walifutwa. Kwa mara ya kwanza katika historia yetu, nchi nzima ina viongozi wa vijiji na mitaa ambao hawajapigiwa kura na mtu hata mmoja, kwa sababu sheria yetu inasema mgombea akibaki peke yake anahesabika kuwa ameshinda. Hamwendi kupiga kura, anahesabika kuwa ameshinda. So we have an entire echelon ya government and the lowest level ambaye they cannot even claim, hawajachaguliwa na mtu hata mmoja. Kwenye uchaguzi mkuu wa bunge na madiwani, kwenye bunge letu lenye wabunge 264 wa majimbo, wabunge 28 hawajapigiwa kura kwa sababu wapinzani walienguliwa kwenye majimbo yao. Na sheria yetu inasema ukienguliwa na tume, badala ya kuandika Chadema umeandika CDM, ni adhabu ya kifo ya kiuchaguzi. Are we going to the next elections katika mazingira haya haya? 28 hawajachaguliwa. 2015 mtu mmoja tu ndio alienguliwa. 2010 walikuwa 16. 2005 walikuwa 8. 2020 walikuwa 28. Kwenye udiwani tuna kata 3956, kata 872 hazikufanya uchaguzi kwa sababu wagombea wa upinzani walienguliwa. Wagombea waliobaki wa CCM wanahesabika kuwa wamechaguliwa. Tukienda kwenye uchaguzi unaokuja, chaguzi zinazokuja next year and the year after, katika mazingira haya haya, tunategemea nini kwa rais huyu ambaye amekataa maridhiano, amekataa reform ya chochote, huyu ambaye anafukuza watu kila mahali, sio Masaini, watu wanyang'anywa ardhi Tanzania everywhere kwa oda zake, huyu ambaye is selling our public assets left, right and center. Mnafikiri atafanya nini na watu wake? Kwa hiyo swala la tunaenda au hatuendi is a very real and a very vexing problem. Je, tusipoenda itakuwaje? Wataacha, uchaguzi hautafanyika? Hawa. But these are not easy, easy, easy questions. Mimi nafikiri tulishasema hatuendi, hatujabadilisha huo msimamo, isipokuwa nafikiri naanza kuona dalili ambazo Kwa sababu shida ni hiyo, tusipoenda wataacha, tukienda ni hayo. It's a choice between a frying pan and the fire itself, sio? Tukaangwa kwenye kikaango cha uchaguzi au turuke tuangukie kwenye moto. It's a proverbial, the choice between the proverbial rock and the hard place. Not easy questions at all.
Hatujatoa msimamo rasmi tangu tumesema hatuendi. Tutautoa kwa sababu ni mojawapo ya hayo maswali ambayo hayaepukiki kama kifo. Kwa hiyo we will pronounce ourselves one way or the other. We will. Lakini kwa maoni yangu, kama tunataka tuende kwenye uchaguzi wa kweli na sio uchafu huu ambao tumeuona, tunahitaji kukianzisha. Tunahitaji kukianzisha serious. Sasa ili tukianzisha sawa sawa, tunahitaji tuwe tukubaliane wote, na kukubaliana wote ni kazi sana, but it has to be done. Tusipokianzisha tutakuwa na hali mbaya sana, tutakuwa na hali mbaya sana. Nanielewa? Sijui kama nimekujibu nani dada Rehema, but it's a very difficult question. Usawa wa wanachama na nafasi za uongozi na nini. Nafikiri hili swali sio gumu sana, sio gumu. I'm not saying kwamba we have done very well sisi kama chama, lakini nafikiri nina haki ya kusema we have done better than everybody else. Kwenye uchaguzi mkuu uliopita tulikuwa na wagombea, and that was another record, tulikuwa na wagombea ubunge 244 out of 264. Hatukuweka wagombea kwenye majimbo 20 tu. We had wagombea everywhere except kwenye majimbo 20 ya Pemba. Hiyo ilikuwa kabla ya engua engua iliyofuata. Katika hao 244, 62, 62 parliamentary candidates walikuwa wanawake wa majimbo, sio viti maalum. 62. Sasa 62 ni robo nafikiri ya around robo hivi ya 244. Ukijumlisha wa CCM na vyama vingine vyote kwa pamoja hawakuwa wanafika idadi ya wagombea wa Chadema. We had more women candidates kwenye parliamentary elections than kuliko any other, all other parties combined. But we didn't have nusu kwa nusu, we had about 25%, but hiyo 25% ilikuwa more than everybody else. Kwa kuna kazi ya kufanya bado. We are doing it. We are encouraging everyone to participate. And I think we are doing our bit. Ukitulinganisha na wengine. Kwenye nafasi za ndani ya uongozi wa ndani ya chama, kwa sababu siku hizi kuna ukiwa Chadema unachagulika, tunachagulika chagulika, au sio? Kwa hiyo kuna competition kweli kweli, kuna competition kweli kweli. Wale wanao ambao wako tayari kucompete wana compete, wanapata. Unanifahamu? Kwenye Central Committee yetu nafikiri katika Central Committee ya watu 36, more than one third ni wanawake. If I nani just thinking about the numbers very quickly, one third ni wanawake.
Na wapo kwenye mabaraza ya chama. Tuna wenye viti wa kanda ambao ni wanawake. Tunajitahidi, lakini competition is very stiff. Once upon a time ilikuwa tukikuangalia angalia hivi tunakupa mwenyekiti wa mkoa, no more. Tukikuangalia angalia hivi, wewe katibu wa kanda, no more. Kwa sababu we have become a fairly large political organization. Na kukua kunaleta all sorts of changamoto zake. Kuna changamoto za kukua, kuna vitabia tabia vingine vinaanza kuingia ingia ambavyo you don't want to associate with Chadema, lakini vinaingia kwa sababu we become a very big party. Yeah? Sawa sawa. La mwisho la ruzuku, hili swali tunahojiwa nalo sana, and I wish watu nataka watu watuelewe, na nitakachokisema hapa ni kitu ambacho you can verify. Ila tatizo la verification yake ni kwamba inabidi uende kwenye ofisi ya msajili wa vyama vya siasa. Accounts za chama za Chadema, our accounts zinakuwa audited na our own internal auditors, zinakuwa audited na our external auditors, zinakuwa audited na Registrar of Political Parties, zinakuwa audited na the Controller and Auditor General, na zinakuwa, these are demand, the statutory demands, zinakuwa submitted kwenye ofisi ya msajili wa vyama vya siasa kila mwaka. Kwa hiyo, na hatujawahi kuambiwa hata siku moja kwamba hamjapeleka akaunti zenu kwenye nini, kwenye kule ambako sheria inasema zipelekwe. Kitu pekee ambacho nafikiri hatujawahi kufanya, na sio kwa sababu tunaficha chochote, ni kwamba mambo ni mengi tu, hatujawahi kuzipublish kwenye magazeti. Hatujawahi kuzipublish kwenye nini, kwenye magazeti. Maana yake inabidi tununue ad space na vitu kama hivyo. Hatujawahi kufanya hivyo, lakini kila mwaka zinapelekwa kwenye ofisi, zinakuwa audited na hayo makundi manne ya auditors niliyoyasema: our internal auditors, our external auditors, Registrar of Political Parties, huyu asiyetupenda hata kidogo, na zinakuwa audited na CAG. Sasa kama kuna issue, nafikiri mtuambie hivi, it may be a good thing kuzifanya nini? Mtafute hela mziweke kwenye magazeti. Hilo linafikiri linazungumzika. We have nothing to hide. Nothing. Absolutely nothing to hide. Mimi silipwi mshahara wa Chadema, sijai kulipwa mshahara wa Chadema, sijai kupata posho ya Chadema. Kama kuna mtu anakula hela ya Chadema, I have no reason ya kumnyamazia mimi. Nanifahamu? Sijawahi kulipwa, silipwi, sijawahi kulipwa chochote. Hatufichi. Mambo ni mengi tu, lakini kule ambako sheria inasema lazima tupeleke, tumepeleka kila mwaka. I hope utaridhika na hili. Damorin Morin Shu ameuliza juu ya swala la uraia ambalo nimelizungumza sasa.
Tutapata lini katiba mpya? Sijui. Tunahitaji kufanya nini? Kuipigania. Tunaipigania kwa ukali kiasi gani ndio itakayoamua tunaipata upesi kiasi gani. Tukifikiria kuna some uncle au shangazi somewhere atakayetupigania kwa niaba yetu, sisi tunaendelea na shughuli zetu, tutasubiri sana, na kama tukiipata tutafika tumechoka sana. We need to fight for these things. Kaka Mageta, Tanzania Vision 2050. You mean ile document ya wana CCM?
Hiyo hiyo.
Hiyo tunawaachia wana CCM. Tulikuwa na Vision 2025. Tukaletewa makaratasi mengi na masemina mengi na mauongo mengi. Sasa tunaambiwa Vision 2050 is a repeat ya mauongo yale yale. Nchi yetu kama hatutaweka utaratibu mpya wa kujitawala, kama tutaendelea na utaratibu huu, hatutafanikisha lolote. Niambieni Watanzania wenzangu, ni kitu gani cha nchi yetu ambacho unaweza ukasema hiki tumekifanya vizuri kuliko Wakenya? Niambie kimoja. Kimoja.
Hatuna ukabila.
Kweli? Kweli? Ukitaka kujua, nimesema kweli, naenda chuo kikuu. Naenda chuo kikuu cha Dar es Salaam. Kama unaweza fanya mchanganuo tu wa who gets to become a professor there, who gets to become a teacher chuo kikuu cha Dar es Salaam. Alafu uje uniambie kama tuna ukabila au hatuna. Hivi na after Magufuli unasema tuna ukabila? Mimi ni nchi ile inasumbuliwa na mfumo wa utawala ambao ni aliyeko Ikulu ni Mungu. Kwa yule profesa wangu, mwalimu kaka yangu yule Kabudi hakukosea actually. Tunafikiria hii alikuteleza kwa alikosea mheshimiwa Mungu while addressing Magufuli. Nafikiria alikosea, lakini unakoseaje kitu kama hiki? This is something that must have been in his mind. The president of Tanzania is a demigod. We have created Mungu. Sisi wenye dini zetu, tunakatazwa kuabudu miungu wa uongo, sio? Tumetengeneza false gods katika nchi hii. Rais, unaweza ukamblasfemi Mungu wa mbinguni, jaribu kumblasfemi huyu Mungu wa Magogoni Dar es Salaam au Chamwino Dodoma siku hizi uone. The president is everything. And our president, on the basis of available evidence, marais wetu actually wamekuwa criminals. Mwalimu Nyerere alisema wamegeuza ikulu yake kuwa pango la walanguzi. Ni kweli. Ulanguzi katika nchi yetu unaanzia ikulu ya Samia, ya Magufuli, ya Kikwete, ya Mkapa. Na Mwalimu alizungumzia ikulu ya Mwinyi. Pango la walanguzi. Ukisikia Richmond, ikulu.
Tegeta Escrow Ikulu, Bandari Ikulu, EPA Ikulu. Na huyu rais ndiye anayeteua kila mtu anayeweza kutuumiza au anaweza kutusaidia. Wote ni watu wa rais. Na wale ambao hawachagui yeye, hawateui yeye moja kwa moja, sheria inasema wanateuliwa na wanafanya utumishi wao kwa niaba yake, kwa niaba ya rais. Kwa yule karani mfagizi wa mahakama ya mwanzo ya Ikungi kwetu pale, anafagia fagia, anafanya kazi kwa niaba ya rais. You only get that kind of language kwenye sheria na katiba kwenye nchi za kifalme za ufalme ule wa 18th century Europe. Absolute monarchy ndio urais wetu. Jua la nchi yetu lina revolve around the personality ya rais. You should go to Chato. I encourage you people, mkienda nyumbani kama unaweza uende Chato ili upate hiyo picha ya how dangerous mfumo wetu ulivyo. Chato ya Magufuli, in 5 years alianzisha mamiradi pale ambayo yangekamilika tu kama angeendelea kuwa rais asiyekuwa na ukomo. Kwa sababu amekufa, yote yameachwa, yote yameachwa. It's a huge construction site, an abandoned construction site. Kila kitu kilichoanzishwa kimeachwa, kwa sababu kilianzishwa kwa kauli ya mtu, ya huyu Mungu wa kina Kabudi. Sasa tumehamia Kizimkazi. Si mliona mwezi uliopita? Usiku wa mama, usiku wa Kizimkazi. Sasa tunaelekeza nini? Tusipobadilisha mfumo wetu wa utawala tutaangamia. Hawa mamiungu wa Ikulu hawa watatuangamiza. They are ni walanguzi. Baba wa Taifa alisema walanguzi. Maridhiano, kaka Philip Lubua anasema kwamba tumekuwa warahisi sana wa kuendorse mema ya Samia, na mimi nataka nikubaliane na wewe, nikiri kwamba na mimi I have done a fair share ya kufanya nini, ya kumwendorse, na unachokisema ni kitu cha kutufanya tuwe na busara zaidi. We were too easy to endorse her. We were too quick to endorse her. Pengine kwa sababu tulikuwa tumetoka kwenye kile kiza cha mtangulizi wake, hata hewa yenyewe yani ukivuta hewa ilikuwa ni tofauti. Hewa ilikuwa tofauti seriously. Tulipumua, kulikuwa na a collective sigh of relief ya taifa zima, na pengine out of hiyo euphoria ya hata hewa inanukia tofauti ilitufanya tuwe quick. We should have been more cautious, especially sisi ambao tuna position za tunasikika sikika. Kwa hiyo nakubaliana na wewe kaka.
Viongozi wa kisiasa should always be judged not by their words but by their deeds. Na tulikuwa warahisi kumshangilia. Na mimi nilimshangilia shangilia, lakini nilikuwa narusha makombora once in a while. Nikisema kuna afadhali alafu kwa hiyo ukiangalia my Twitter account has been fairly busy. Sema mahali tusishangilie sana. Kwa hiyo uko sahihi kaka. Na natumaini na wenzangu, viongozi wenzangu nao wanaelewa. Kwa sababu ukweli ni kwamba sasa we are blushing heavily, sio? Yaani tungekuwa na rangi nyeupe, tungekuwa blue usoni. Kwa sababu ametukatalia kila kitu. Na sisi wengine tulishajiapiza kwamba hatuwezi tukaacha maridhiano, mapendano. Tulishapambwa kwenye mabango. Ukifika mjini pale katikati Dar es Salaam kuna bango kubwa la mimi na Kwa hiyo I think we have learned our lesson. We have learned our lesson. So I certainly have learned mine. Na kuhusu kusema hadharani, in fact tumesema wiki iliyopita kama sikosei, mwenyekiti wakati wa sikukuu wa sherehe za siku ya wazee duniani, mwenyekiti alizungumza Zanzibar na alisema at some length kwamba tumekataliwa. Samia na watu wake wametukatalia nini? Wamekataa mapendekezo yetu yote. Angalau nilimsikia, sikuwepo mimi, nilishatoka, lakini alisema, na mimi nimeisema mara kadhaa hadharani, kwenye kamati kuu tulijadili, tukasema tutoke hadharani. Tumetoka hadharani kwa hizo namna ambazo nimezisema. Kwa hiyo nafikiri it's common knowledge now kwamba tumeliwa. Tuliaminishwa kwamba tulikuwa kwenye mapendano, sasa inabidi tujipange huko. Kuna lingine jamani?
Just a quick follow up, because
Yes.
nilikuwa nataka kuuliza, kuna hivyo vitu ambavyo umetaja kwamba tayari mmeshajibu kama namna hiyo tayari, lakini mmekaa vikao vya kamati kuu, hamuoni kwamba kutoa official statement kabisa italeta mjadala mzuri wa kitaifa rasmi kwamba Chadema haiko sehemu ya mjadala wa maridhiano tena? Lakini swala lingine nao hilo litakuwa nadhani ni kwa upande wenu na masuala ya kisheria zaidi. Hauna mamlaka ya kuhitaji, na mimi nilikuwa Tanzania this summer for a couple months, nimeona mabango hayo mengi pia. Hauna uwezo wa kusema wewe kama Tundu Lissu na sihitaji hilo bango likae hapo kwa sababu yoyote ile ambayo unaweza kufanya, kwa sababu I mean, it's still part of that endorsement ambayo alikuwa anaizungumzia. Hakuna namna ya kutoka publicly na kusema kwamba I'm not allowing you guys to use my image, my photo in that way. Hakuna namna yoyote inaweza kutumika namna hiyo. Asante.
Hilo ni rahisi na ya kwangu bado yapo,
Mimi sijaona.
kwa sababu
Sijaona.
I'll have to check, kwa sababu mimi nimepiga kelele sana, wameona aibu sana kwa sababu nimesema hadharani everywhere kwamba ondoeni picha yangu kwenye mabango, nitawashtaki. Mnadanganya watu kwamba mnanipenda wakati Mpaka sasa hivi hamjaniambia nani aliyenishambulia, hamjanilipa haki zangu, ondoeni, tusidanganyane. Nafikiri kuna namna ya kuyafanya yaone, kama bado hawajayaondoa, kwa sababu tumewapiga nayo sana. Na the question is always, katika muda ambao unao.